Baada ya walimu kulalamika kucheleweshwa kwa mgao wa fedha katika shule za upili na zile za msingi,
Nataka kusema kwamba
viongozi wa walimu katika eneo la Changamwe wameiomba serikali kutuma mgao wa pesa kwa mashule mapema ili kuhakikisha kuwa elimu inaendeshwa kwa njia inayostahili, wakisema kuwa pesa hizo ni muhimu kwani ndizo zinatumika kulipa wafanyakazi na kufanya mambo mengine shuleni.
Na shule ikiwa hakuna pesa, kumbuka shule sasa inakuwa mahali pa watu kutembelea, wale wanataka kuauctioneers wanakuja kwa shule, wale watoto, wale walimu wajalipwa, wale wafanyakazi wajalipwa pesa zao. Utaona hata kazi zile vifaa za kufundishia pia itakuwa ni hapo. Kwa hivyo tunaomba bunge la kitaifa na hazina kwamba mambo ya elimu waweke hatua, hata pesa itakosa mahali popote, lakini idara ya elimu na tume kuajiri walimu lazima pesa zetu iende sambamba.
Kama walimu hatutaki kuona watoto wanaambiwa nendeni nyumbani, rudeni mkalete pesa fulani tusaidie kuendeleza gurudumu.
Wakiangazia changamoto zingine, wamesema kuwa uhaba wa walimu pia umelemaza sekta ya elimu, kwani walimu walioko wakilinganishwa na wanaohitajika kuwepo ni wachache zaidi.
Some of the challenges that we are going through in our sub-county is the inadequate teaching staff. For example, here in St. Charles Lwanga, the CBA is giving us a total of 73 teachers, and the teachers present are at 29. So we have a difference of almost 40 teachers. That is one of the challenge that is affecting poor performance in our sub-county. Number two, the poverty level is also affecting us. Most of the children we have around here cannot afford a 2 meals a day. If you are hungry, then how can you concentrate in class?
Mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi kwa upande wake ametambua umuhimu na kazi wanayoifanya walimu, huku akiwahimiza kujitolea kuwafundisha wanafunzi kwa namna ambayo itawasaidia kuwa maana katika jamii.
Mimi pia kama mwalimu najivunia ya kwamba nilichukua jukumu hilo mikononi mwangu, wazazi nikaweka kando, na wanafunzi wangu ilikuwa nawachukua ni wanafunzi wangu, na nikabadilisha hata wale ambao walikuwa wanajisikia ni wajinga ama wanaitwa ni wajinga, wakaingia katika daraja la kuwa wana perform pia vile vile. Na ninavyozungumza leo najivunia wanafunzi ambao wameweza kufaulu katika maisha kwa nyanja tofauti tofauti katika maisha. Na ndio leo tunasema tunawaita walimu wenzetu tukumbushane, na sisi tujitolee upande wetu, lile ambalo wanataka tufanye tuwasaidie tuweze kulifikia lengo hili la kumfanya kila mwanafunzi anayepita shule awe atakuwa na umuhimu katika jamii.
Immaculate Karimi, Undugu TV.